So kwa wale wanaotumia iPhone, ukihitaji kujua nani ambaye anaangalia location yako kwa kutumia WhatsApp, unachotakiwa kufanya, njoo hapa kwenye WhatsApp, then ukishafika hapo, njoo hapa palipoandikwa settings. Ukifika hapo, njoo hapa juu palipoandikwa account, unabonyeza hapo, then njoo hapa palipoandikwa privacy, bonyeza hapo. Ukija hapa kwenye sehemu iliyoandikwa live location, nadhani unaweza kuona two chats hizo hapo. Kwa hiyo maanake kuna simu mbili ambazo zinaangalia location yangu hapa sasa hivi. Either nimemtumia au ni mtu kajitumia kupitia simu yangu. Kwa hiyo nitafungua hapo, nitaona hii hapa nilijitumia mimi mwenyewe na hii hapa nimemtumia, ili niweze kuonyesha kwamba niweze kudemonstrate ni namna gani itakavyoonekana. Kwa hiyo labda hutaki tena kuendelea kushare na huyo mtu hiyo location, au unataka tu kukatisha. Unachotakiwa ufanye, unabonyeza hapa stop sharing, bonyeza hapo, then utabonyeza stop sharing. Lakini kitu kingine nadhani unaona hapo juu kuna hicho kialama cha mshale kinacho point juu. Ukikiona hicho kialama bila wewe mwenyewe kushare location ya mtu, yani ulikuwa hujui, ukiona tu hiyo alama, manake hapo automatically una share location. Kwa mfano nikitoa hivi, nadhani unaona hapa juu kuna kialama kinaonekana. Unachotakiwa unakuja tu hapa juu, then bonyeza hapo stop sharing, then utabonyeza hivyo. Kwa hapa hamna tena anayefuatilia location yangu. Yeah. Kwa nikitoa hivyo nadhani unaona tena haiwaki. Baada ya muda itazima yenyewe kama unavyoona hapo.